Okay, kwa majina mimi naitwa Nikodem Komba, ni mkunga. Ni mkunga, nafanya kazi katika hospitali ya taifa Muhimbili Mloganzila. Naam.
Imekuwaje? Tunafahamu bana wakunga ni wanawake, au ndo dhana ambayo tumepewa sisi tunaoifahamu kwamba lazima mkunga awe ni mwanamke. Wewe imekuwaje umeingia kwenye ukunga?
Dhana ni hiyo kwamba wakunga ni wanawake, mara nyingi imekuwa ikijulikana kama hivyo kutokana na jamii yetu tulivyokuzwa, hasa kwa wale wakunga wa jadi, mara nyingi walikuwa ni wale ambao ni wa kike. Kwa hiyo tangu zama hizo ukunga katika hali ile ya jamii ya kawaida katika utamaduni ulikuwa ni wanawake. Lakini baadaye baada ya kuingia kuwa kama taaluma sasa ambayo watu wanasomea, mtu yeyote yule wa jinsia yoyote, wa kike wa kiume, anaweza akawa mkunga na akatoa huduma hizo vema kabisa.
Labda kwa upande wako wewe kuna changamoto gani hasa ambayo unaipitia wewe kama mkunga wa kiume?
Changamoto ipo kwa upande wa jamii. Jamii baadhi ya watu bado hawaelewi kwamba inakuwaje wewe mwanaume unakuwa mkunga? Unaona, kwa upande ule wa jamii kule mitaani wanashangaa hata ukijitambulisha kwamba mimi ni mkunga, hawaelewi. Lakini kwa upande sasa wa sehemu ambazo tunatoa huduma za afya, hawa ambao tunahudumia hawa wamama, wao wanatupokea vizuri sana. Kule hakuna changamoto kabisa. Hata ukifanya hata tafiti zilizofanyika, wanapendelea zaidi ukunga wa kiume kuliko wakunga wa kike. Wito ni kwamba wazoee. Sasa hivi imeshakuwa hivyo kwamba professional hii imekuwa taaluma ambayo ina watu wote wawili, wa kiume na wa kike. Kwa hiyo ni jambo la kawaida na tunatoa huduma ambazo ni bora sana. Na sisi kwa kweli siwezi kujitamba, lakini sisi wa kiume tuna huruma sana tunapohudumia, kwa sababu kitendo ambacho sisi hatuwezi ku experience. Kwa hiyo tuna ile namna ya kuweza kumpa ile huduma ambayo ni ya dhati kabisa ya ndani. Sio wengine watoa hiyo, wanatoa wenzetu wa kike. Lakini sisi kwa sababu hatuwezi, tunashindwa kuelewa kwamba hiki kitu kinawezaje kutokea katika namna hii. Kwa hiyo tunahudumia vizuri na feedback au mrejesho kutoka kwa wateja ni mzuri sana.
Labda ni kuna jambo lolote ambalo limewahi kutokea katika kazi yako ukasema yani ukakata tamaa kabisa ukasema mimi siwezi tena kuendelea na hii kazi, au kuna kisa chochote ambacho kimewahi kutokea kikakupa kidogo changamoto?
Hapana, mimi sijawahi kupata hiyo changamoto kabisa, kwa sababu mimi uzuri nimeingia kwenye ukunga, aliyenipa hamasa ni mzee wangu ambaye amenilea. Akaniambia wewe lazima utakuja ufanye mambo haya. Kwa hiyo tangu namaliza form 6, tangu namaliza form 4 najua, namaliza form 6 naenda kusoma kozi najua, nikitoka hapa naenda kusoma midwifery. Kwa hiyo nikaenda nikasoma hiyo degree ya midwifery ya kwanza, nikamaliza, nikaenda Korea nikasoma mambo ya watoto wadogo kwa muda wa miezi 6, nikarudi naendelea. Kwa hiyo sijakutana na changamoto yoyote mahala popote ambayo inaweza ikawa imedemoralize katika hali ya kuendelea na hii taaluma. Ni jambo ambalo nimekutana nalo sana katika, kama nilivyozungumza mwanzo, katika jamii kule mitaani wasioelewa kwamba hii taaluma imekuwa sasa hivi inamkaribisha kila mtu, na matokeo yake ni kwamba huduma inakuwa imeboreka zaidi. Kule napata na ninasikia, basi mtu akifika namuelimisha tu kwamba bwana hii inaenda 1 2 3 4 5 6 7. Lakini mrejesho ambao napata kutoka kwa wateja na taaluma kwa ujumla na tasnia ya afya ndio ambao unanitia moyo na kuendelea kufanya kazi kwa bidii zaidi, kwa sababu kuelewa kwa mambo haya katika jamii kuna tofauti na ni kwa sababu ya watu hawajaelewa. Kwa hiyo ni swala la kuelimisha na wala halijanivunja moyo kiasi kwamba nikashindwa kuendelea na shughuli zangu.
Hebu zungumza basi na vijana ambao wanahisi hii ni kazi ya wanawake.
Mimi nawaambia kwamba hii kazi ni ya wote, ni ya wanaume, ni ya wanawake. Kipindi cha ujauzito, kipindi cha kujifungua na baada ya kujifungua, mama anahitaji huduma na mtoto anahitaji huduma, mtoto mchanga kutoka kwa mwanamke, mhudumu wa afya mwanamke na mwanaume pia. Na sote tuna jukumu la kuweza kusaidia kuhakikisha kwamba hii kipindi cha ujauzito, kujifungua na baada ya kujifungua kinakuwa salama. Kwa hiyo nguvu zinatoka kote, kwa wanaume, kwa wanawake. Na tukiingia itakuwa raha sana, kwa sababu jaribu kufikiria wewe mwanaume, wewe kuwa mtu wa kwanza kupokea maisha ya mtu hapa duniani. Mtoto kabla hujamuona wewe bwana mkubwa au bwana mkubwa, mimi ndo namuona kwanza, afu nakwambia muangalie jinsia gani, nakwambia hawa wa kike wa kiume. Kwa hiyo mimi nashiriki katika kuleta furaha katika jamii. Kwa hiyo ni kazi ambayo inaleta hamasa na inaleta raha sana. Kwa kweli haichoshi, ni kazi nzuri sana. Watapata reward tunasema kwa Kiingereza kiasi kikubwa sana kama utaweza kujiunga katika taaluma hii. Kwa hiyo nawakaribisha.
Swali la mwisho hili pengine labda nikuulize kwa upande wako. Kumekuwa na mitazamo tofauti. Tunafahamu kwamba kuna madokta na manesi, na watu wanafahamu kwamba madokta ni wanaume, manesi na wanawake, lakini wanaume pia ni manesi. Wewe unalichukuliaje? Wengi ukiwaita manesi hawataki, wanataka uwaite madokta na wao ni manesi. Hili unalichukuliaje?
Nafikiri bado kile kiwango cha mtu kukua matured, bado kuna baadhi hawajawa bado matured katika kiwango cha kukubaliana na taaluma ambazo wanazo. Lakini taaluma haimaanishi jina, taaluma inamaanisha nini unafanya. Mimi Professional yangu, taaluma yangu ni kumhudumia mgonjwa. Kwa hiyo haijalishi naitwa jina gani, mimi ni mkunga, kwa hiyo taaluma yangu ni kumhudumia mama mjamzito anayejifungua na baada ya kujifungua. Kwa hiyo ni mtazamo ambao tu unatakiwa watu waendelee kujifunza na kufanya mazoezi ya kukubaliana hili jambo na wajue ile role kubwa. Role kubwa ni kuhudumia jamii na kumletea mtu afya. Hicho ndio chenye maana kuliko jina ambalo wewe unaweza ukawa unaitwa daktari au kaitwa nesi au kaitwa mkunga, lakini kile unachokifanya kinaokoa maisha ya watu na kuleta uzima. Hicho ndio ambacho kina maana. Kwa hiyo waweze kufikiria hilo jambo na kuliwaza hilo, itawasaidia wao kuweza kukubali na kuacha kuona hivi vitu vingine ambavyo bado havina maana kutokana na saikolojia na mobo ambayo ipo katika jamii.
Kuna ile zana wakina mama wakienda pale wanapewa kauli chafu na manesi wa kike kuwa hii mimba sikukupa mimi, jikaze. Nyinyi kwenu kwa wanaume mnaifanya ile?
Hiyo sijaona mwenzangu wa kiume ambaye akifanya hivi, na hata wa kike si wengi, ni kwamba mtu mmoja wawili wanajitokeza, lakini kwa sababu hakitakiwi kufanyika, kikifanyika kinasikika sana. Kwa hiyo ni jambo ambalo linatokea kwa wale ambao wenzetu wanaokengeuka kwa mara moja, lakini kama mnavyoona tunaadhimisha miaka 70, hii chombo kipo kwa ajili ya kulinda.